Muhimu kuelekea uchaguzi wa tarehe 29 Oktoba 2025, kwa sababu hiyo ndio ziara kuu iliyotuleta. Tunatambua mafanikio yamefanyika kama nilivyoyaongea, lakini sasa ni nafasi ambayo tunaomba ridhaa kwenu wananchi, mtuchague kwa maana ya ngazi ya udiwani ambaye ni mimi Cassian Donatus Mwenda, ngazi ya ubunge ninaye kaka yangu Omari Marcus Msigwa, mgombea yuko hapo anatosha, yuko tayari kutuhudumia vizuri. Lakini pia kwa Mama Samia Suluhu Hassan akiwa na mgombea mwenza Daktari Emmanuel John Nchimbi. Ni heshima kwetu, tunatambua Watanzania na Wanaruvuma hususan wana Matetereka na wana Madaba kwamba sio rahisi kumpata mgombea mwenza kutoka Ruvuma. Mikoa iko mingi, lakini tunaona mama ameona mkoa wa Ruvuma una kitu, na ndio maana ameweza kututeulia Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza. Tafsiri yake anaenda kuhudumu serikali ijayo kama makamu wa rais, iwapo wananchi mtatupa ridhaa ya kuongoza nchi. Kwa hiyo hiyo kwetu ni heshima na tutegemee maendeleo makubwa, kwa sababu unapokuwa na kiongozi anatoka kwako, nafikiri naye atakuwa na utu wa kutuhudumia. Lakini sasa ili afanye hivyo, ndugu zangu, ni lazima tujitokeze tupige kura za kutosha ili yeye mwenyewe aone anadaiwa, au sio jamani? Maana tukizembea naye ataona kumbe Wanaruvuma hawakuniunga mkono. Kwa hiyo tumuunge mkono siku ya tarehe 29 tujitokeze tupige kura za kutosha ili naye aweze kutuhudumia na kutuletea maendeleo. CCM oye! CCM safi! Mama Samia Suluhu Hassan safi! Daktari Emmanuel Nchimbi safi! Marcus Msigwa safi! Na mimi Cassian Donatus Mwenda safi. Basi ndugu zangu, na maeneo mengine, lakini kwa sasa nitazungumzia za hapa Maweso. Tunatambua tuna changamoto ya barabara. Kama tunavyoiona barabara yetu ni nyembamba na muda mrefu imetuletea majanga, tumeshuhudia ajali na vifo. Kwa hiyo tunaamini mkituchagua mkatupa ridhaa ya kuongoza serikali ya awamu inayokuja, hiyo barabara tutaishughulikia, na iko kwenye ilani imeelezwa kwamba kutafanyika ujenzi wa hii barabara kwa kiwango cha changarawe kuanzia Madaba, itapita pale Mwande, Maweso, itakwenda mpaka Rukumburu. Lengo ni kutufungua hapa ili tuende vijiji jirani tufanye nao biashara na shughuli nyingine ambazo ni za kiuchumi, zitatusaidia hilo. Lakini jambo jingine ambalo naona ni changamoto, tunayo changamoto ya maji. Serikali imetuletea mradi lakini bado hautoshi. Na wakati nazungumza na wananchi, baadhi wameniambia kwamba tayari iko miradi ya wananchi vikundi vitatu, na hiyo miradi imeshaanza kutekelezwa, imeishia njiani. Kwa hiyo natoa ombi kwa Mheshimiwa Omari Msigwa, iwapo wananchi watakupa ridhaa kuwa mbunge, basi tunaomba msaada, maji hayo yaweze kukamilika, yawafikie wananchi ili waweze kuyatumia, kwa sababu adha ya maji ni kubwa na wahanga ni kina mama na watoto. Kwa hiyo tuwasaidie, kwa sababu watoto hawa wanashindwa kupata elimu kwa wakati kwa sababu ya kuhangaika na maji, lakini pia kina mama wanashindwa kufanya uzalishaji na shughuli nyingine za msingi kwa ajili ya kutafuta maji mbali. Asante sana. CCM oye! Sekondari ya Matetereka tunayo changamoto ya ujenzi wa bweni. Wananchi wameshaanza kutoa michango na ujenzi umeanza, lakini tunaamini iwapo tutamchagua Omari Marcus Msigwa, basi naamini nitashirikiana naye vizuri, nitamkumbusha naye atusemee mahali pa juu ili tuweze kupata msaada wa kukamilisha ujenzi wa bweni hilo. Changamoto nyingine ambayo ipo ni barabara. Kimsingi shule yetu iko hapo, imejitenga kidogo na hii jamii, lakini miundombinu ya barabara inasumbua sana wakati wa masika. Kwenda shuleni changamoto, lakini pia ni mbali sana kwenda kituo cha afya ukitumia hii barabara ambayo tunatokea kwa sasa. Iwapo Iwapo tutapata barabara ya kutoka sekondari kwenda kituo cha afya kupitia Kidondo, ni njia nyepesi ambayo itatusaidia wazazi kupunguza gharama pale ambapo watoto wetu wanaugua. Kukodi bodaboda kupita hii barabara ni gharama kubwa, lakini kumbe ingekatisha hapo ni njia nyepesi na ingepunguza gharama na watoto wangefika eneo la huduma ya afya kirahisi sana na kwa muda mfupi. CCM oye! Kama mnavyoniona nimepiga magoti, ni ishara ya unyenyekevu na ni ishara ya kuomba na kumaanisha kwamba naomba, na ndio maana nimepiga magoti. Jambo la kwanza, wananchi, tarehe 29 mwezi wa 10 tusikosee, twende tukamchague Mama Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliyotufanyia tumeyaona na tunaamini atatufanyia zaidi ya haya iwapo tutampa hii ridhaa tena kwa awamu hii. Lakini pia bila kumsahau Dr. Emmanuel Nchimbi. Ukimchagua Mama Samia, maana yake umemchagua na Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa makamu wa rais, ili wanaruvuma tupate heshima, tutembee kifua mbele ndani ya nchi hii. Lakini jambo la pili, niombe kura kwa kaka yangu Omari Marcus Msigwa za kutosha, ili aweze kuwa mbunge wetu, aweze kutuhudumia bila kinyonge. Unajua sisi ni binadamu, unapoona kura hazikutosha wakati sehemu fulani, wakati eneo jingine zimetosha, binadamu ataanza kuhudumia pale ambapo kura zimetosha. Kwa hiyo sio vizuri sisi wana Maweso tuonyeshe kura zetu hazikutosha. Kwa hiyo tupige kura za kutosha hiyo tarehe 29 mwezi wa 10. Lakini mwisho nijiombee mwenyewe pia, nisijisahau Cassian Donald Mwenda, siku hiyo ukienda kanipigie kura za ndio za kutosha. Tusiseme uchaguzi umeisha. Ni sahihi kwamba mimi sina mpinzani, lakini uchaguzi bado una